Yes, mtazamaji wa VOT Media, karibu tena kwenye Kijiwe Soka, tuzungumze michezo. Wananchi wanasema kwamba haijaisha, bado haijaisha licha ya kupoteza kwa goli 2-1 jana fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika mkondo wa kwanza uwanja wa Mkapa. Wanaamini kwamba hii shughuli itamalizika tarehe 3 ya mwezi wa 6 pale nchini Algeria. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff, na wakati huu tunazungumza kuhusiana na kiwango cha jana cha klabu ya Young Africans, lakini pia nafasi yao. Ni kweli haijaisha? Kama haijaisha inakwenda kumalizika vipi? Mashabiki tuko nao hapa kutoka Mkolani kuzungumza nao kupitia Kijiwe Soka. Tupige nao story mbili tatu kuhusiana na mchezo wa jana. Habari kwako?
Safi tu.
Unakuita nani?
Hamis.
Hamis ni shabiki wa Simba, shabiki wa Yanga?
Wa Yanga.
Mechi ya jana bana, mmepoteza goli 2-1. Ile mechi unaizungumziaje kama shabiki kindakindaki wa Young Africans?
Kindakindaki. Yanga ataenda kule, atashinda, atatoa matokeo kule. Sasa wale jamaa tutawafunga tu. Mayele anasema itawezekana tule pale.
Kwa maana kwamba mtakwenda kuwafunga kwenye mechi hiyo ya tarehe 3, lakini mnahitaji magoli mawili au zaidi. Mnaweza mkawafunga moja na bado mkatoka.
Tunawafunga goli 3.
Una imani kiasi gani?
Na amani mzuri tu.
Sasa shabiki wa Yanga anasema bana wanakwenda kuwafunga goli 3 na ana imani kubwa sana kuhusiana na hilo. Kaka vipi?
Shwari.
Unakuita nani?
Michael.
Michael, shabiki wa Simba, shabiki wa Yanga?
Simba damu hapa.
Jana bana wanasema mashabiki wa Simba walifurahia sana kichapo cha Yanga jana katika uwanja wa Taifa. Wewe ni miongoni mwa watu mliofurahia kichapo ama mliumia kwa sababu mlikuwa mnawasupport Young Africans?
Nimefurahia kwa sababu midomo imezidi sana, wamekuwa waongeaji sana na huko hawaendi kutoa matokeo yoyote. Kinachofuatia kule ni 5-0. Kipindi kile wamekuja huko wale jamaa walitoka nao 2-1, kule wakaenda wakapigwa 4. Sasa hivi wamewafunga huku huku 2-1, kule wanaenda kula 6.
Yanga wanasema ni timu nzuri, wana Mayele pale. Uone kwamba Mayele anaweza kusaidia?
Mayele ni forward mzuri, lakini watu wanaocheza nao wale ni hamna kitu. Aziz Ki kama umeangalia mpira jana amepoteza mpira mingi sana. Lakini ukiangalia wachezaji wale wengine hawako vizuri sana kama Mayele jinsi alivyo. Kwa hiyo watapata matokeo. Mayele ni mfungaji bora, watavaa medali, kombe lao ni medali. Ndio imeisha hiyo.
Wao wanasema kwamba wao wana medali ya CAF, wana uhakika wa medali ya CAF, wana kombe la ligi kuu, wana michuano ya Azam Sports Federation Cup finali watavaa medali pia. Wana michuano ya ngao ya jamii watavaa medali. Nyie mmebaki na majungu. Maneno ya mashabiki wa Yanga wanasema hivyo.
Mwaka wao wamedondokea kwenye makundi ambao hamna timu nzuri. Sisi tumecheza robo, tumecheza na timu kubwa sana kama mmeangalia. Tumecheza na Wydad Casablanca. Ukiangalia huku kwenye makundi yao hamna timu gumu kama Wydad Casablanca waliocheza nayo msimu huu. Na maana ukiangalia timu zile zilikuwa ni ndogo, nyingine inashuka daraja. Hii timu waliocheza nayo jana iko nafasi ya 8 kwenye ligi yao. Sasa mimi nimecheza na Wydad Casablanca ambayo ni bingwa mtetezi wa mashindano haya na inawezekana msimu huu akachukua tena.
Asa bwana, kwa hiyo unaitakia mabaya Yanga?
Naitakia mabaya, mimi siwezi nikaiombea mazuri Yanga.
Asa umesema unaitwa nani?
Michael.
Asa Michael anasema anaitakia mabaya kikosi cha Yanga kwenye mchezo wake wa marejeano. Mwananchi huyo hapa. Hii ni jezi ya wananchi ya michuano ya kimataifa. Ndio jezi ambayo wamekuwa wakiitumia. Vipi ndugu?
Mimi nipo ndugu.
Unaitwa nani?
Naitwa Martin.
Martin, jana bana mmepoteza goli 2-1. Ule mchezo jana ulitegemea kupoteza mchezo wakati Yanga ilikuwa ya moto vile?
Hapana, sikutegemea kupoteza ule mchezo na nilitegemea kwamba tungefanya vizuri zaidi. Ila sasa kulingana na matokeo ya jana mimi haijanikatisha tamaa. Sababu hatua tuliofikia sisi kama sisi tumewakilisha nchi na hakuna timu iliyowahi kufika nusu finali katika nchi hii. Mimi naipongeza timu
Simba walifika 93.
93. Mwaka 93 ilifika finali na timu gani?
Walicheza mwaka 95 kwenye haya mashindano kabla hayajabadilishwa. Yalikuwa ni mashindano haya kabla hayajabadilishwa jina.
Mashindano haya kabla ya kubadilisha.
Ndio mashindano haya haya.
Okay, sawa. Lakini nawapongeza Yanga. Nawapongeza Yanga kwa sababu imewakilisha Afrika Mashariki na Kati. Walikuwa naitegemea Yanga mpaka sasa hivi wanaitegemea.
Yanga wanahitaji ushindi wa magoli 2-0 ili kuweza kwenda hatua ya kupata taji, kwa maana kupata ubingwa. Magoli 2-0 unayaona kweli dhidi ya wale Waarabu namna ambavyo wanacheza?
Inawezekana. Mpira unadunda, inawezekana.
Mimi nawapa asilimia zote kwamba Yanga watakuja na kombe hapa Tanzania.
Asilimia zote, kwa maana 100% Yanga wanakuja na kombe.
Zote kabisa, 100% watakuja na kombe hapa Tanzania.
Watani wamezungumza sana wapinzani wako Simba, unawaambiaje?
Hao kawaida yao kuzungumza, kwa sababu sisi tunacheza, wao wanazungumza maneno, sisi tunafanya kitendo uwanjani. Na timu yetu iko vizuri. Sio kwamba timu ilipofikia kwa sasa hivi iko vizuri. Mwaka jana na kumbukumbu nzuri, yule mshindi wa mashindano haya alicheza na bingwa ambao ligi ambao walikuwa wanacheza wao. Yule bingwa alifanya nini? Si alipigwa. Na maana sisi tulimpiga yule bingwa wao kule. Sio kwamba Yanga, mimi naongelea mabingwa wa kule uliposema kwamba bingwa wa kule. Si bingwa mtetezi alikuwa Casablanca. Kwa hiyo Casablanca alipigwa na timu gani wakati walipoingia walikutana? Walikutana akapigwa na timu ambayo iliyoshinda kwenye FA.
Mamiwa yanatuaibisha kwenye redio.
Sawa sana, kila la heri bado kwenye mechi yenu.
Haya, hamna shida.
Huyu ni shabiki wa Young Africans tukizungumza naye kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Yanga amefika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Awali kipindi ya kitwa kombe la CAF, Simba alifika pia fainali mwaka 93 akiondoshwa fainali na Stella Abidjan. Lakini shughuli bado inazidi kuendelea kushika kasi. Mzee, habari za kwako?
Sasa salama.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Kaneto Royce, mshabiki wa Yanga damu damu.
Shabiki wa Yanga damu damu, jasho hili, jasho la shughuli au jasho la matokeo ya jana?
Jana tumefungwa lakini timu iko vizuri. Sisi tulifanya makosa tukaadhibiwa. Na sisi tukaenda kule wakafanya makosa tukaadhibiwa. Na sisi kijana tulikuwa na pengo na mchezaji mmoja Aucho, alikuwa na kadi mbili. Lakini na imani kama hata angekuwepo tusingefungwa. Kwa hiyo kuna mapungufu yametokea kwa mabeki ndio maana tukaadhibiwa. Lakini timu bado ni nzuri. Kwa sababu kama timu imefanya vizuri kuanzia kaingia robo, kaingia nusu finali mpaka kaingia finali kacheza. Inajitahidi jitahidi. Kwa hiyo lote zikatokea kule kwa sababu wachezaji wako vizuri. Unaona? Tuna kocha mzuri wa kuweza kupindua meza. Kwa hata michuano ya mchezo ya nje tumefanya vizuri hata kuliko ya ndani. Kwa hiyo na maana tunaweza kupata ushindi kama tukitulia tukacheza vizuri.
Sasa umesema Aucho ndio amewapa shida, lakini huyu Aucho pia anakosekana mechi ya ugenini. Uone kwamba bado mna wakati mgumu.
Sawa, ndio maana tuna pengo kubwa kwa sababu Aucho hayupo. Ndio maana tunasema hivyo, lakini angekuwepo Aucho, yani nadhani jana tusingefungwa. Aucho ni kiungo mzuri sana. Huwa ni mchezaji anaweza kutibua yani mipango ya wapinzani wa timu ambao wanaocheza nayo. Kwa hiyo mimi jana pengo la Aucho lilionekana jana, ndio maana tumefanya vibaya. Kwa hiyo na imani tu kama kocha akitulia na wachezaji akapa nani tekniki kule tunaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo Yanga bado nafasi anayo na kwa uwezo wa kupata goli mbili upo mkubwa.
Unampa asilimia ngapi Yanga kwenda kulipata kombe hili?
70% kwa sababu tunahitaji kutafuta goli mbili, lakini nampa 70% anaweza kupata akashinda. Mimi na kwa imani ninavyojua game ya Yanga muda wote inabadilika. Mimi Yanga nimefuatilia muda mrefu, lakini Yanga bado ni timu nzuri. Tuache ule kwamba propaganda unafiki, Yanga ni timu nzuri. Kwa hiyo kufungwa ukifanya makosa unaadhibiwa. Na kuna wao wanaweza kujisahau kufanya makosa kaadhibiwa.
Sawa, shabiki wa Yanga anasema kwamba wakifanya makosa wataadhibiwa. Kila la heri mzee kwenye mechi ya marejeo.
Nashukuru sana. Nawe kazi njema.
Sasa huyu ni shabiki wa Young Africans. Natamani kupata shabiki wa Simba pia kuzungumza naye kuhusiana na kile kinachoendelea. Tuzungumze na wewe pia hata kama ni shabiki wa Yanga. Vipi?
Salama kaka.
Kwema kabisa.
Kwema.
Mbona kinyonge sana? Unaitwa nani?
Matokeo ya jana Renato Simasaru.
Matokeo ya jana vipi? Uliyapokeaje kwanza?
Tumeyapokea kwa masikitiko. Lakini tunamshukuru Mungu, dakika tumemaliza, tumecheza vizuri. Hatuwezi kuwalaumu sana wachezaji wetu. Maana mshambuliaji wetu Fiston Kalala Mayele ametupatia kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji kutoka kwake. Hadi muda huu ni mfungaji bora, goli bora. Unaona hatumdai. Kwa hiyo kikubwa tunachomuomba Mwenyezi Mungu ni matokeo yajayo tukapambane, bado nafasi tunayo. Ndio.
Sawa, mechi ya kwanza mnapoteza. Hii ni mechi ya kwanza kabisa Yanga kupoteza katika uwanja wa nyumbani kwenye mashindano kuanzia hatua ya makundi. Haikupi wasiwasi pengine kuelekea mechi ya ugenini tarehe 3 pale Algeria?
Wasiwasi lazima uwepo kwa sababu Waarabu kama tunavyowafahamu wazee wa figisu, lakini tutapambana, tumuomba Mwenyezi Mungu, tutapambana tu, hamna shida. Tutaenda kupambana mpira dakika 90, tutapambana. Maana kumbe hata matokeo ya jana si kufungwa ni kwa sababu kombe halikuwepo uwanjani. Sasa marudiano kombe litakuwa wapi? Tutaliona kabisa kombe hili hapo, kwa hiyo hatutakubali.
Kwa kombe litawapa hasira nyinyi.
Itatupa hamasa fulani. Si unajua wakiwa wanatoka cheza wanaliona kombe hili hapo, tutapambana.
Sasa asilimia ngapi unawapa Yanga kuchukua kombe hili?
Kwa sababu kule ni ugenini 60%.
Asilimia 60 mwananchi anasema bana nawapa Yanga kuchukua tajiri. Kuna mwanayanga hapa na jezi ya Yanga. Una sababu ya kuogopa. Sema neno bana. Vipi?
Sina cha kuongea mimi.
Umeumia au kwa sababu gani?
Nimeumia.
Jezi imekupendeza, unaogopaje kuizungumza klabu yako?
Nimeumia. Bado na masikitiko makubwa.
Inabidi ujikaze, inabidi ujikaze mwanaume.
Basi ila tujipe moyo tutashinda. Mechi ya marudiano na hakika tutashinda.
Mechi ya marudiano mtapata nafasi ya kushinda. Nini ambacho kiliwakwamisha jana ukiangalia?
Kwa jana pengo la Aucho lilionekana kwa ufupi. Aziz Ki jana hakuwa katika kiwango chake tunachokifahamu na Kisinda. Walifeli jana kipindi cha kwanza.
Nyie mashabiki wa Yanga mnakuwa mkimwamini sana Nabi na kikosi chake. Mchezo unaofuata mnaamini kwamba Nabi anaweza akawapa nafasi ya kupata tajiri?
Inawezekana kwenye mpira lote linalotokea. Maana mpira dakika 90. Huwezi kuamini eti kwamba atatufunga kule. Maana hata mechi ya Marumo tuliamini kwamba tutafungwa ila tukashinda kule. Kwa mpira ulikuwa unaupiga Marumo. Tujua kule tunaenda kupigwa ila tukashinda. Kwa hiyo lote inaweza ikatokea kwenye mpira.
Sawa, pole sana. Na kuuliza swali moja hapa. Mapenzi na mpira kipi kinaumiza?
Mpira unaumiza mimi kwangu mimi. Kwangu mimi mpira unaumiza kuliko mapenzi.
Ase pole sana.
Mapenzi yapo tu.
Shabiki wa Young Africans anasema kwamba mapenzi yanaumiza sana. Shabiki wa Simba huyo hapa. Shabiki wa Simba na uzi hapa, shabiki wa Simba. Vipi mzee?
Shwari.
Umeamka Jumatatu na jezi yako ya Simba.
Niko vizuri.
Unaitwa nani?
David.
Bwana David, matokeo ya jana ya Yanga kupoteza umeyapokeaje?
Nimeyapokea kwa furaha. Yaani furaha yangu kwa ile kelele ya wale utopolo kuanza kutuzomea kitao, wewe umetoka, ametoka. Kwa sasa hivi mimi kwanza kelele imeisha. Ina maana wangeshinda wale jamaa. Sasa hivi hapa naona tusingekuwepo hata sisi. Ingekuwa ni kelele tu. Hey. Ina maana ule mpira uliocheza jana ndio kiwango cha Yanga tunachokifahamu sisi. Ndio kiwango kile. Sio Yanga wala imefanyaje au sijui imepanda nini. Kiwango chake ni kile cha jana. Hey.
Kwa Yanga safari yake imeishia hapo. Wao wanasema kwamba haijaisha bado.
Wameishia pale. Ndio mwisho.
Wanaweza kushinda mbili kule.
Hamna. Hata moja ipo.
Walipata matokeo dhidi ya timu nyingi ugenini. Hata Marumo wamefunga 2-1.
Marumo hizo kalinganisha na wale Waarabu. Marumo wale ni kwanza Marumo si ameshuka daraja kwake. Kwa hiyo Yanga alikuwa bora kwa Marumo kuliko hao Waarabu.
Unawaambia nini sasa wananchi?
Wananchi. Wananchi kwanza ingawaje kwa kufurahi ila nawapongeza kwa pale palipofika. Nawapongeza tu kwanza kwa hilo. Wenyewe ndio wakavaa medali basi, ila ubingwa hamna pale.
Sawa, asante, kila laheri. Na mtazamaji wa VOT Media umepata nafasi ya kuwasikiliza mashabiki wakizungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kujiri. Wananchi Young Africans jana wamepoteza mchezo kwa kufungwa goli 2-1 kwenye mchezo wa siku ya jana. Fiston Kalala Mayele akienda kuweka rekodi pia kufunga goli lake la 7 kwenye mashindano ya CAF, kwa maana kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwa ni moja kati ya goli bora sana ambacho tumepata nafasi ya kulishuhudia kutoka Mkolani jijini Mwanza hapa. Nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Unaowatazama hawa ni wakazi na wafanyakazi na wanaopambana kuhusiana na maisha ya kila siku. Inawezekana akawa sio hapa lakini anapambana kuhusiana na maisha ya kila siku. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Asante, uwe na wakati mwema.
Shirika la Posta Tanzania wakiwa wanatoa huduma wa usafirishaji wa mizigo ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania wameshiriki maonesho katika viunga vya Bunge hapa mjini Dodoma. Mtazamaji, ndugu zetu hawa Posta wanaiishi kampeni ya Tuma Chapu kwa Usalama, kampeni ambayo imeasisiwa na TCRA.
Hii kampeni ni kampeni muhimu sana, imekuja kwa wakati mwafaka, na tunaishukuru serikali kupitia wizara yetu na TCRA kwa kazi nzuri ambayo inafanyika.
Mtazamaji, yote 9 10 ni sikiliza hii kauli mbiu.
Posta twenzetu kidigitali haijawahi kutokea.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 Au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.